Kuna msemo mmoja niliwahi kuuona kwenye post, wanasema ukimwona mtu aliyefanikiwa au kabla hujatamani maisha ya mtu ambaye amefanikiwa, ambaye anaonekana na furaha, ambaye anaonekana amepata kila kitu kwenye maisha, jiulize kwamba una uwezo wa kuvaa viatu vyake. Jiulize kwamba una uwezo wa kubeba yale ambayo amebeba. Na hii imekuwa sana especially kwa sisi ambao tunaokuwa miaka 30. Kuna maisha ambayo tulikuwa tunatamani kuyapata na mpaka sasa hivi probably tumeyapata au probably hatujayapata, lakini wale watu ambao tunaoangalia, akiwa ni life coach, akiwa ni mwanamuziki, akiwa ni influencer ambaye tunamwangalia, kabla hujatamani kupata kile ambacho amebeba, mtu viatu vyake alivyovaa, ukipewa unaweza? Price alizolipa ukiambiwa ulipe unaweza? Ile nguvu ambayo aliitafuta akiwa hana, ukiambiwa uitafute utaweza? Alipoanza wewe ukiambiwa uanze utaweza? Na hili linapaswa liwe swali kwamba sio kila king'acho ni dhahabu, lakini pia sio kila ambaye anaonekana ana mafanikio ameyapata. Kuna ambao hawajapata kihalali na kuna ambao wamepata. Hawa waliopata kihalali hawakulipa malipo madogo, wanasema sadaka yao haikuwa ndogo, walitoa sadaka kubwa sana kwenye hayo yote ambayo wako nayo, na wakati mwingine iliwagharimu hata vile ambavyo walivyokuwa navyo kupata ambavyo wako navyo. Kabla hatujatamani, kabla hatujawish kuwa na yale maisha ambayo wako nayo, utulivu walioko nao, tujiulize kwamba tuko tayari kutoa sadaka kiasi gani kupata yale ambayo tunayoyataka.